Uvimbe kwenye mayai ambao ni uvimbe maji, huo unaitwa ovarian cyst. Kuna aina mbili za cyst, functional cyst na infectious cyst. Functional cyst ni zile cyst ambazo zinaweza zikatokea kwa mwanamke sasa ambaye ana polycystic ovarian syndrome, kwamba ilitakiwa yai litengenezwe, lakini katika hatua za kutengeneza yai kuna mambo yakawa hayajaenda vizuri, kwa kuna kiuvimbe maji kinakuwa kinabakia pale, vesicles. Lakini infection cyst zinaweza zikatokea mara nyingi kwa wanawake ambao wanakuwa na changamoto kama PID, fungus wa sehemu za siri, mirija ya uzazi imejaa maji. Hizo cases huwa zinaambatana mara nyingi na mwanamke kuwa na mayai ambayo yanakuwa na uvimbe uvimbe. Na mara nyingi infection cyst huwa zinakuwa ni simple cyst. Simple cyst ni cyst ambazo tunaweza tukazitibu kwa dawa. Complex cyst huwa ni cyst ambazo tunatakiwa tutumie mpaka operation. Sawa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa na uvimbe kwenye mayai huwa inategemeana na size na aina ya uvimbe. Kuna watu wengine wakiwa na huo uvimbe hawawezi kuzaa kabisa, na kuna wengine wakiwa na uvimbe wanaweza kuzaa. Na hizi infection cyst mara nyingi zinaweza kuwa zimeaffect yai moja na lakini lingine linakuwa limekaa sawa. Kwa hiyo mwanamke anaweza akazaa kwa kuwa yai moja liko salama na yai lingine liko infected. Kwa anaweza akawa akapata ujauzito kutokana na yai ambalo limetoka upande mwingine. Mwanamke anakuwa na mayai mawili unless otherwise amepata medical condition au amezaliwa na deformities, anaweza kawa na mayai pungufu. Sawa, lakini kila mwanamke anakuwa na two ovaries.